Msiara.
Oho, mimi ndo nakwambia hivyo. Sasa ili leo uamini kama kakako ananitaka na mimi sema nakuja. Utaona.
Siamini. Sijui, labda akija tuangalie.
Si ndo nakuaminisha sasa, si umesema nakuja.
Eh, kuja anakuja kweli.
Wewe utakaa huko ndani. Mimi nitatoka kule nje. Najua akija tu moja kwa moja ataanza kuzungumza na mimi, afu utasikia mazungumzo yake.
Wewe una uhakika amechelewa kuoa? Ah, dogo.
Vipi?
Upo mzee?
Tupo.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ulikuwepo ndani?
Nipo muda mrefu tu.
Ulikuwepo?
Mm.
Ah, alikuwepo?
Yupo.
Alikuwepo?
Yupo.
Au sie? Sijawaelewa kwakweli.
Kwa hiyo sasa bro.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kukaa kwangu kimya na tafakari upuuzi wa huyu mwanamke. Nikikwambia mwanamke hakufai naelewa. Kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie. Kwa nini aseme wewe haupo wakati uko ndani? Kosa. Sio mtani wake mimi.
Sasa hilo kosa gani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama mtu mzima nimeliona kosa. Kwa nini unasema mtu hayupo wakati yupo ndani? Kwa nini unasema hayupo wakati mtu unamuona yupo ndani?
No bro, kumbuka wewe ni shemeji yako.
Ngoja nikwambie, sikiliza. Huyu shemeji yangu na anapaswa niheshimu. Mimi ndo shemeji yake.
Sasa wewe kwa
Mimi ndo nilotoa idhini uoe.
nini wewe hujiheshimu?
Ngoja nikwambie, sio kujiheshimu.
Mume wangu umemwona kaka yako eh?
Mimi ngoja nikwambie, nimefika hapa. Nikauliza dogo yupo? Akaniambia hayupo. Kwa nini? Kama ningeamua kuondoka, mimi ndugu yako nimefanya wema kuingia kuangalia upo. Kwa nini unasema mtu hayupo wakati yupo? Nini unachokihitaji wewe? Anahitaji nini? Kitu unachotakiwa ujiulize wewe kwamba mkeo anahitaji nini? Ana kitu gani? Kwa nini aseme haupo wakati upo? Inaniuma.
Ila bwana bro, vitu ambavyo unafanya wewe.
Ngoja nikwambie, sio vitu, sawa? Mimi naongea kutoka moyoni, inaniuma. Kama mdogo wangu mimi inaniuma. Kwa nini aseme haupo? Hayo makosa sio vizuri. Kitu gani unachokihitaji wewe?
Sikiza, ila lakini sina,
Yaani kitu ambacho unatakiwa ukiangalie wewe ni ana nia gani yeye, kama ana nia gani. Mwanamke sio huyu.
Naona mume wangu.
si unajua kama mimi
Unachotakiwa, ngoja nikwambie, sio anaona. Ngoja nikwambie, sikiliza. Sawa? Mimi bro wako. Nisikilize. Mimi nimeanza kuliona jua dogo, we bado. Dogo, mimi ndo nilokubeba. Dogo, kumbuka unaenda shule kwa sababu ya nani? Dogo, angalia. Angalia. Huyu mwanamke asikuponze ukasahau ulikotoka. Sio mwanamke mzuri. Unatakiwa uangalie umetokea wapi. Mimi nani?
lakini unavyofanya.
Unachotakiwa wewe sio kubabaika na kupokea maneno yasiyokufaa.
Mume wangu lakini umemwona kaka yako.
Sio unaona, usimshirikishe na wala usimpandikize chuki kwa ubaya wako. Mimi nina mashaka na huyu mwanamke.
Ah, unachofanya wewe bro.
Ana njama gani? Una nia gani? Wewe una nia gani?
Bro, sikiliza basi.
Anatakiwa ajue ana nia gani.
Sasa mbona ulikuwa unamtaka shemeji yako?
Nani mimi? Mimi nataka nimpige huyu.
Umpige kafanyaje?
Sikiliza nikwambie, kwanza sitaki kuongea na wewe mpuuzi. Mimi nakaa na umiza sauti yako kwa sababu kuongea na wewe.
Ah, sikiza nikwambie bro.
Sitaki, sikiliza nikwambie, kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi hatuna maelewano, sitaki kuongea na wewe, na kama tutakutana kokote kila tukipangwa sitaki bwana, sipendi.
Basi. Sikiliza basi nikwambie. Ah, lakini.
Nitakupiga.